Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF siku ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, shirikisho hili limeweza kufungua rasmi pazia la usajili wa dirisha dogo, ambapo tunashuhudia TFF wameweza kutangaza rasmi usajili umefunguliwa nchini Tanzania. Kwa hiyo vile vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, ligi ya wanawake, Championship, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, basi kwa upande mwingine wameweza kuruhusiwa kufanya usajili wa wachezaji wa ndani na wale wachezaji wa kigeni, ambapo ikumbuka tunashuhudia usajili huu kwa upande mwingine ni usajili ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kutokana na baadhi ya vilabu kutaka kufanya maboresho sehemu za vile vikosi ambazo vimeonekana kutokuwa na mwenendo mzuri. Sasa habari kufikie ni kwamba mara baada ya shirikisho hili kuweza kutangaza rasmi kufungua usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo usajili umefunguliwa siku ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Usajili huu utakuwa wa siku 31 na kwa upande mwingine usajili huu utafungwa mwezi Januari mwaka 2024 tarehe 15. Sasa mara baada ya shirikisho hili kuweza kutangaza rasmi kufungua usajili, klabu ambayo imekuwa ya kwanza kumtambulisha mchezaji ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo leo Yanga wameweza kumtambulisha rasmi Kinda Shekan Ibrahim Amis, mchezaji kutokea visiwani Zanzibar katika klabu ya JKU, ambapo mchezaji huyo ana umri wa miaka 18 ameweza kutambulishwa rasmi siku ya leo kunako viunga vya Jangwani, na ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji na kiungo mshambuliaji. Shekan Ibrahim Amis amejiunga na miamba ya Yanga kwa kandarasi ya miaka 3. Na ikumbukwe mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba kuna wazawa pale ndani ya kikosi cha Yanga watakwenda kupunguzwa ili mchezaji huyu aweze kuingia katika kikosi cha Yanga Sports Club, na wanaotajwa ni Jonas Gerald Mkude sambamba na Zawadi Mauya, mmoja wapo atakwenda kumpisha kiungo huyu. Lakini ukiachana na mchezaji huyo, mchezaji mwingine ambaye Yanga wamefikia hatua nzuri kuweza kumnasa basi ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya FC Santi Lupopo ya pale nchini DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea winga machachari Manu Bola. Mani Bola mwenye umri wa miaka 23 ni winga wa kutisha katika ligi kuu ya pale nchini DR Congo. Akiwa na kikosi cha FC Lupopo, ndiye winga ambaye anasifika kwa kukimbia na kupiga chenga bila kusahau kutengeneza nafasi za magoli na kuweza kuscore. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia anahusishwa kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo muda wote naye pia atakwenda kutambulishwa katika dirisha hili dogo ama pazia hili la usajili mdogo ambalo limeweza kufunguliwa na TFF. Lakini kwa upande wa watani wa Yanga ambao ni Simba Sports Club, basi kwa upande mwingine Simba wao za ndani kabisa ni kwamba klabu hii imekamilisha usajili wa winga machachari kutokea Mtibwa Sugar Ladack Chasambi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kwa dau linalokadiriwa ni zaidi ya milioni 150 ambazo zimemng'oa mchezaji huyu kutokea Mtibwa Sugar kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Ladack Chasambi anacheza winga zote ya namba 7 na namba 11. Anasifika zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kasi alionayo anapokuwa uwanjani. Kumbuka mchezaji huyu ndio msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu ya NBC akipandishwa kutokea Mtibwa B. Kwa hiyo Simba wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya Jimson Mwanuke katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mara baada ya pazia hilo la usajili kufunguliwa, ni swala la muda Chasambi kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo hatari kutokea Chadi. Hapa tukienda kumwongelea Eriki Mbangosom, ambapo Eriki Mbangosom ni kiungo mwenye umri wa miaka 23 ambaye anacheza eneo la kiungo wa chini, yani namba 6. Na Simba wamekamilisha usajili huu kutokana na pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha kuomba aletee kiungo halisi katika eneo la namba 6. Mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kucheza eneo hilo, hana tamaa ya kwenda mbele, ni kiungo ambaye amejaliwa uwezo wa kuweza kunusa hatari nyuma, na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine tough, anapiga ile mchezo wa tough zaidi, na ni kiungo ambaye kwa upande mwingine ni mchanganyiko wa Gerson Fraga Vieira, bila kusahau ni mchanganyiko wa James Kotei sambamba na Tadeo Lwanga, kwa maana kwamba anapiga kiatu kweli kweli na anajua kupiga pasi zikafika kwa usahihi kama Gerson Fraga Vieira. Mchezaji huyu atakuwa silaha tosha kwa wekundu wa Msimbazi, ambaye kwa upande mwingine alikuwa akichezea katika klabu ya soka ya Union Togra inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu amewahi kucheza pia kabumbu katika nchi ya Kameruni katika klabu ya Racing Difosoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu ambaye naye pia atatua katika viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili kutoka Simba na Yanga ambao tayari wamekamilisha sajili zao. Nenda eneo la comment kwa upande wako, kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, tuambie kwa upande wako unatamani kuiona klabu yako katika dirisha dogo la usajili ikifanya usajili maeneo gani? Tuambie eneo la comment na sisi tutajua kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.